Wadau walio kwenye mnyororo wa thamani wa mazao yatokanayo na mifugo katika mkoa wa Katavi wametakiwa kufuata sheria, kanuni na taratibu, ikiwemo wauzaji wa nyama kuboresha usafi katika mabucha yao na kuepuka matumizi ya magogo na vyuma vyenye kutu ili kulinda afya ya mlaji. Hayo yamesemwa na afisa mfawidhi kutoka Bodi ya Nyama Kanda ya Magharibi Joseph Kulwa wakati wakifanya ukaguzi, usajili na utambuzi wa mabucha katika mkoa wa Katavi, ambapo amesema vitu walivyobaini ni pamoja na wafanyabiashara wa nyama kuongeza mabucha bubu ambayo hayajasajiliwa.
Tuna takribani mabucha 6, mabucha bubu. Wadau wetu bado wanaendelea kutotii maelekezo ya sheria yalivyo kwa kuendelea kuenenda kinyume cha utaratibu. Bado mabucha ni machafu, bado upimaji wa afya ni tatizo, bado matumizi ya magogo yapo, matumizi ya nondo chafu na uuzaji wa nyama ambazo kimsingi hazijakaguliwa machinjioni. Lakini kama tunavyofahamu, sheria hii inataka mnyama akaguliwe machinjioni na auzwe buchani. Kwa hiyo bado hii ni changamoto kwa wadau wetu. Kwa hiyo tunatoa elimu pale inapolazimu, tunawapiga faini ili pengine kuwakumbusha kwamba ni takwa la kisheria, wanatakiwa wafuate utaratibu kadiri ya sheria ilivyo.
Msimamizi wa machinjio ya Mpanda Hoteli Juma Gilbert amesema machinjio hiyo ilikuwa ikikabiliwa na changamoto ya uzio na kusababisha mwingiliano wa watu wasiohusika na wanyama wengine kama vile mbwa, hivyo serikali imeendelea kutenga bajeti kwa ajili ya kukamilisha utatuzi wa changamoto hizo.
Unakuta changamoto ilikuwa ni kubwa, ikiwepo kuruhusu watu wasiohusika kuingia eneo la machinjio, lakini pia na baadhi ya wanyama wale kama mbwa wanakuja wanaingia tu ovyo ovyo ovyo. Ukilinganisha hapa ni eneo la kutolea ile huduma ya nyama. Ndio maana imetupelekea mpaka sasa tuanze kuziba maeneo hayo kwa maana ya uzio, ili tuweze kulimonita vizuri eneo, maana ndio chakula ndio kinapo sehemu inapotokea hapo maeneo.
Frank Mwita ambaye ni mfanyabiashara wa nyama amesema usafi na uboreshaji wa mabucha huchangia kuongeza kipato na kujali afya za walaji, huku Huseni Aniseti amesema wanakabiliana na changamoto ya upatikanaji wa vyuma vinavyotakiwa, hivyo ameahidi kulifanyia kazi suala hilo ili kupata vyuma vinavyotakiwa.
Tokea tuanze kuboresha bucha, kuambiwa kuweka vyuma vya aluminium, kuwa na friji ndani, hata nyama ikilala kiasi kwamba inakuwa haiharibiki kiwepesi.
Tatizo la vyuma sio kama vinapatikana mkoani Katavi, vyuma vinapatikana Dar. Kwa hiyo Dar ni mbali na hapa, lazima tuagize. Kwa hiyo viko njiani na vinakaribia kuja.
Kutoka mkoani Katavi, mimi ni Swaumu Katambo.